Wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha robo ya tatu ya 2022 2023 kwa maana ya Januari hadi Machi 2023. Katika kipindi husika, msisitizo wetu ulikuwa ni kuzuia rushwa katika miradi mbalimbali inayoendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga pamoja na kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo lengo lake ni kushirikisha wadau wengi zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kipindi husika, mkoa wa Shinyanga katika kipindi hicho ilifanya udhibiti wa vitendo vya rushwa katika zoezi la ugawaji wa mbolea za ruzuku kwa wakulima wa Manispaa ya Kahama kwa kufanya uchambuzi wa mfumo wa zoezi hilo. Tulibaini kwamba pamoja na miongozo, kanuni na sheria na taratibu za Wizara ya Kilimo kuelekeza juu ya usajili wa wakulima, bado wasimamizi waliopewa jukumu hilo hawatekelezi agizo hilo ipasavyo, na ukaguzi umebaini changamoto hii kufanywa kwa makusudi kwa malengo ya udanganyifu. Mapendekezo yaliyotolewa ni kwamba tumetoa ushauri kwamba elimu itolewe kwa watendaji hao juu ya mwongozo na taratibu za usajili wa wakulima kupitia semina na njia nyinginezo. Pili, vitabu vya usajili havirudishwi kwa wakati vituoni, kwa maana wanapoenda kuingiza kwenye mfumo vitabu vinachelewa kurudishwa vituoni, na wakulima bado wanahitaji kujiandikisha. Pia hata waliojiandikisha hawapati mrejesho wowote au namba ya siri ili kwenda kuchukua mbolea. Yaliyopendekezwa ni kwamba ilishauriwa taarifa zikishaingizwa kwenye mfumo, vitabu virudishwe katika vituo husika kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji wa wakulima wengine. Kuna mradi wa vyumba viwili vya madarasa ya shule ya sekondari Bunambiyu yenye thamani ya shilingi milioni 40. Dosari zilizobainika ni kwamba jengo halikusikimiwa vizuri kwenye kuta pamoja na dari, kopro za madirisha kupinda, madirisha ya aluminium kutokuwekwa vizuri na badala yake kukandikwa kwa simenti nyeupe, kuwepo kwa nyufa kwenye baadhi ya madirisha na mikanda ya bodi kuacha nyufa. Hatua tuliofikia, kwa sababu zile hela tulikuja kukuta zimeingizwa kwenye akaunti tofauti ambayo inatumika kwa shughuli mbalimbali tofauti tofauti, niwahakikishie kwamba nimeomba ukaguzi maalum wa akaunti hiyo kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Ameshapelekewa maombi hayo na una uhakika muda wote atafika. Akishafanya ukaguzi wa hiyo akaunti, na sisi tunamalizia uchunguzi wetu. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora, kama mtaona kuna vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, toeni taarifa kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kufika ofisi zetu zilizopo Shinyanga au piga simu namba 0738 150 196 au 0738 150 197.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta.
Kibaoni Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.